Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bila shaka wewe ndo Bacho.
Ya, ni mimi ndio.
Naamini wewe ndo bosi wa mume wangu Dennis.
Ya, ni mimi.
Sasa baba, unavyoniona mimi nakula na nawiri, napata mahitaji yangu madogo madogo, ni kwa sababu ya mshahara unaomlipa mume wangu Dennis. Na kipindi tulichonacho kwa sasa hivi kiukweli ni kigumu sana. Tumefikia wakati ambao hatuwezi kulipa hata kodi. Na ndio maana nimekuja hapa kumwombea msamaha mume wangu. Naomba umsamehe mume wangu Dennis, naomba umrudishe tena kazini, kwa sababu naamini makosa tumeumbiwa sisi binadamu. Hakuna asiyekosea. Alifanya makosa, lakini makosa huwa yanarekebishwa. Na hata maandiko yanasema samehe 7 mara 70. Mimi naamini akirudi tena kazini hawezi kufanya alichokifanya mwanzo, kwa sababu kosa sio kosa, ila kosa kurudia kosa baba. Kwa naomba umsamehe mume wangu.
Binti, nimekusikiliza vizuri sana, lakini kibaya zaidi sija kuelewa kabisa. Hebu naomba ukumbuke jambo moja. Ofisi yangu mimi inaendeshwa kwa kanuni, taratibu na sheria zake. Sasa mume wako amekiuka utaratibu wa ofisi yangu. Kwa hiyo kwenye hili siwezi nikamwacha hivi hivi, ni lazima awajibike. Kibaya zaidi, ofisi yangu haiendeshi kwa mihemko kama unavyofikiria wewe. Ingekuwa ni mihemko, basi tayari ningekusamehe, kwa sababu mahubiri au maneno ulioniambia kiukweli hata mimi yamenigusa. Yaani umeongea maneno ambayo hata nikikutizama, ni kweli mume wako angedeserve kupokea msamaha, lakini kwa hiki alichokifanya siwezi nikamwacha hivi hivi, ni lazima awajibike. Kikubwa tu nachopenda kukwambia ni kwamba nashukuru nimekufahamu na hongera pia umenifahamu mimi. You have a good day. Unaweza kwenda.
Asante, lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Mungu huyu huyu ninayemwamini ndiye Mungu huyu huyu ambaye atatuonyesha sisi njia ya kupita. Mimi naenda.
Nakusikiliza.
Bosi, naitwa Dennis. Nimefika hapa baada ya kupitia matangazo kuona kwamba kuna uhitaji wa wafanyakazi, nami nimekuja kwa ajili ya interview.
Mbona umechelewa?
Bosi, natokea mbali, ni foleni tu za hapa na pale.
Hebu vyeti vyako tu. Ina maana hata kusoma hujui? Mbona diploma? Sisi tunatafuta watu wenye degree.
Kiukweli bosi, mimi mke wangu ni mjamzito na isitoshe nina uzoefu wa zaidi ya miaka 6. Tafadhali bosi, naomba unisaidie.
You very funny. Ina maana unatafuta kazi kwa sababu ya mke wako ni mjamzito? Sikia kijana, sisi tunatafuta watu wenye degree. Hiyo diploma itatusaidia nini sisi? Chukua vyeti vyako, ondoka.
Tafadhali bosi.
Moses, usipoteze muda. Kilichokuleta hapa nakijua.
Chifu, naomba unisaidie, unipe namna nyingine ya kutoa sadaka mbali na mke wangu. Nampenda sana mke wangu, tafadhali.
Bahati mbaya sasa, masharti yakishapitishwa yamepitishwa. Hivyo basi, kwa ushauri wangu mimi, haupaswi kwenda sehemu nyingine kutafuta suluhisho la hili swala, maana hautakaa upate suluhisho tofauti na maneno nayokuambia.
Hani, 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 tu tu tu, hani, tu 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 tu, hani, tu tu tu, hani, tu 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 tu, hani, hani. Japokuwa unamchuna kang'ang'ana umo umo, hani wako akinuna namkatia vibuno vibuno vibono vibuno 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 vibono vibono vibuno.
Mganga, mimi nimekuja hapa na shida moja. Kuna danga nimempata. Huyo danga ana maokoto. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka niwe naye mimi. Nataka nini nimweke hapa awe mali yangu mimi. Kwa gharama yoyote niko tayari.
Umalaya tu kuoga. Hani hani, vibono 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 vibono. Ada ada unayo? School fees ipo?
Ndio ninayo.
Weka hapa. Wakulu, wakulu katoa miteni, katoa ile shuka la Kimasai, bukubuku zile 10. Vipi hapo? Bado aongeze. Haya, ongeza hela. Wakulu kaongeza Msimbazi wa pili, mashuka ya Kimasai mawili. Vipi, ni apokee? Bado ongeze hela. Wakulu anasema bado, ongeza hela. Wakulu eti kaongeza mitatu. Vipi, nipokee? Hapana, bado ongeze.
Kwa hapo ilipofikia mimi sina hela nyingine tena. Nilikuwa nayo hiyo hiyo.
Wakulu anasema kaishiwa, anasema tumemkausha, ana jambo. Vipi, nipokee? Sawa, bahati yako. Wakulu wamekuelewa chap chap. Umeiona hii?
Ndio naiona.
Hii inaitwa kinyamshinya. Nini?
Kinyamshinya.
Ashika.
Nisikilize vizuri. Ukirudi nyumbani kwako usiku unapolala, unatakiwa uiweke mdomoni, ulale nayo mpaka asubuhi, usije ukaimeza. Mabaki yatabakia asubuhi. Utachukua yale mabaki yatakayobakia, utajipaka kiunoni, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Alafu na mengine upake mikononi. Alafu ukikutana na danga lako ulikumbatie, usiliachie, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Sharti la mwisho, kabla ya kufanya kitu chochote, unatakiwa utumie Azuma, dawa ya UTI. Wakulu wamekuona una UTI sugu, yaani lile UTI lile gumu sugu linatakiwa liishe, na ukizingatia dawa zangu hazitumiwi na mtu mwenye UTI, sawa? Waiwo iwo waiwo iwo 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 waiwo iwo waiwo iwo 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 waiwo iwo waiwo iwo iwo iwo. Kalale nacho, tutaonana kesho.
Unajua, mafanikio yana siri kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Unaweza kumwona mtu anamiliki majumba ya kifahari, magari mazuri ya kifahari, pesa, mali na kila kitu, lakini lazima ujue kwamba kuna sababu, kuna namna ipo katikati. Kwani wewe haupendi kumiliki magari mazuri ya kifahari?
Napenda.
Haupendi kumiliki majumba mazuri?
Napenda.
Haupendi kumiliki mali, pesa na kila kitu ambacho ni kizuri unapaswa unachotamani kukimiliki?
Napenda.
Tanda, relax. Unaiona hii nyumba? Hii nyumba ni ya kwangu. Alafu najua inaweza kukuia vigumu kwa mimi kwa sababu hapo nyuma sikuwahi kukwambia chochote, lakini imekuja kama surprise. Ukiona namiliki vitu vizuri kama hivi, lazima ujue kuna namna, kuna siri. Na mwanaume yeyote lazima ujue kutunza siri, lazima uwe na secret. Unaiona hii? Chukua, chukua, usiogope. Siku zote funguo imekuwa ikihusisha vitu vingi sana katika maisha yetu ya kila siku. Ndio maana hata mlango, ili uweze kuingia, unahitaji password, funguo. Ukienda benki kwa ajili ya kutoa pesa, lazima uwe na password, funguo. Hata simu unayoitumia lazima uwe na password. You must have a key. Na hata kufika mbinguni kwa huyo Mungu wako ambao unatamani kukutana naye, you supposed to have a key. Lazima uwe na funguo itakayo kuconnect na huyo Mwenyezi Mungu ambao unataka kuonana naye. Sisi tunaelewana.
Kwa hiyo Bachu na wewe ni miongoni mwao?
Yeah. Mimi ni Freemason ndio. Mimi ni Masonic. Tena ni Masonic haswa.
That's why na enjoy maisha nayoishi. Kwa hiyo ni muda wako sasa. Hii ndo time ya wewe kudecide yes or not. Hakuna muda wa kufichana tena. Hakuna muda wa kuwekana dilemma. It's your time to decide yes or not. Hiyo ni kwa ajili yako.